Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kumekucha na makucha yake. Ukisikia viti imeiva ndo hiki sasa ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimetoka kukuletea story kwamba rasmi kabisa HARMONIZE pamoja na KAJALA wameweza kurudiana na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba KAJALA Masanja kwanza kabisa alimwani block HARMONIZE, lakini baada ya kumwani block akamfollow HARMONIZE, na sasa hivi hali imerudi kama zamani. Manake HARMONIZE anaona kila kitu ambacho KAJALA Masanja anakiposti, vile vile KAJALA Masanja anaona kila kitu ambacho HARMONIZE anakiposti. Kwa manake kwa namna moja au nyingine tunathibitisha kabisa kwamba tayari hawa watu wamesharudiana. Wapambe wa HARMONIZE pia wanafurahi kweli kweli, wakina Stan Bakora wanasema bwana, sasa hivi bwana tupige tu mpunga kwa sababu furaha ya HARMONIZE ni kumpata KAJALA Masanja. Kina Mwijaku anasema kwamba bwana, sasa hivi HARMONIZE asibaki tena kungojea mara sijui nini mara sijui nini, yeye afanye tu hima amuoe kabisa mtoto amweke ndani. Kwa hiyo kiukweli sasa hivi ni furaha tele kwenye familia ya HARMONIZE. Lakini sasa tunafahamu mtoto wa KAJALA Masanja ambaye ni Paula alikuwa yupo katika mahusiano na RAYVANNY Vanny Boy, na tunafahamu RAYVANNY pamoja na HARMONIZE wana uhasama wa kimuziki, au sio? Tuliweza kuona jinsi ambavyo waliweza kutoboleana siri. HARMONIZE akaanika voice ambazo alikuwa akizungumza yeye pamoja na RAYVANNY, akazivujisha zote, RAYVANNY akiwa sijui anazungumza nini kuhusu Wasafi. Mambo mengi kweli kweli, nadhani mnafahamu. Lakini vile vile tukaona kipindi kile ambapo HARMONIZE anahangaika kituo cha polisi kutaka kumfunga RAYVANNY kwa sababu anatembea na Paula na nini. Lakini baada ya KAJALA Masanja kuwa ameachana na HARMONIZE, basi Paula aliendelea na RAYVANNY wake na mambo yakawa bulbul. Unaona bwana. Sasa hivi kwanza kabisa kuna tetesi ambayo tunaifahamu kwamba RAYVANNY kashaachana na Paula, lakini licha kuachana hivyo RAYVANNY alikuwa bado alikuwa amemfollow mama yake Paula ambaye ni KAJALA Masanja ambaye ni mama mkwe wake, lakini vile vile alikuwa amemfollow na Paula na watu wengine kadha wa kadha. Sasa hivi bwana, baada ya kupata taarifa rasmi kwamba mama mkwe wake karudiana na HARMONIZE, RAYVANNY kwa hasira kali ameweza kumwunfollow KAJALA Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya RAYVANNY hakuna jina la KAJALA pale. Hakuna akaunti ya KAJALA pale ambayo RAYVANNY kaifollow. Hii hapa hivi inaonyesha kabisa ni hasira ambayo RAYVANNY kwa namna moja au nyingine imeweza kumpanda, hataki kabisa ukaribu wake na HARMONIZE. Maana yake ameona ni kama vile aibu kwamba bwana yeye aanze kumuita HARMONIZE baba mkwe. Hapana bwana. Kwa hili pia maana yake inatuthibitishia kabisa kwamba inawezekana kumbe ikawa ni kweli sasa Faima karudiana na RAYVANNY kwa sababu huku kwa Paula mambo yameshaanza kuwa magumu. Mambo yameshaanza kuwa magumu na Paula inavyoonekana ni kwa sasa hivi pia na yeye pia anapitia wakati mgumu, kwa sababu huenda alikuwa ategemei kama mamake anaweza akamsamehe HARMONIZE, lakini ndio hivyo, mama anapoamua jambo basi mtoto inabidi ukubaliane nalo kwa hali na mali. Kwa manake penzi la Paula kuvunjika sio kesi, lakini mama apate furaha yake. Sasa baada ya RAYVANNY kumwunfollow HARMONIZE, kumwunfollow KAJALA, lakini vile vile ukipita jamani kwenye akaunti pia ya Instagram ya KAJALA Masanja utakuta pia na yeye kama unfollow RAYVANNY. Kama mbwai we mbwai. Sasa hivi pia KAJALA Masanja ukipita kwenye akaunti yake hakuna jina la RAYVANNY pale ambalo kalifollow. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba hawa watu tayari wameshaingia katika kauadui fulani hivi. Kauadui fulani hivi. Kwa hiyo maana yake hata mama anaona asiwezi kurudiana na HARMONIZE alafu bado nikaendelea kuwa na ukaribu na RAYVANNY. Hiyo yote ni kulinda maneno na kulinda heshima. Kwamba bwana, kwa sababu watu walisema hivi, endapo Paula ataendelea kuwa na RAYVANNY na KAJALA akarudiana na HARMONIZE. Siku ambapo vitu vya RAYVANNY vikaonekana amevipata HARMONIZE, manake moja kwa moja hawa wanawake watahusishwa. Mama na mtoto watahusishwa, au vitu vya HARMONIZE vikionekana kwa RAYVANNY, manake tayari mama na mtoto watahusishwa. Kwa hiyo ni bora kukata tu mawasiliano ili kila mmoja aendelee na maisha yake. So huyu hapa akaja akasema kwamba hapo ndipo utajua kama wahuni sio watu wazuri. Kwa sababu kwamba nyie wa Makonde huyo, kwa sababu kwamba dawa dada wa mjini bwana wanahangaika sana. Kwa sababu kwamba mganga wa Makonde sio tapeli kweli, jina lake lishazikwa. Kwa sababu kwamba ani Tanzania ukiwa Mbeya utayumbishwa, mwishowe utajikuta huko mwenyewe. Kwa sababu kwamba RAYVANNY naye akome kumwacha mwanamke wake akaenda kwa makurumbembe. Kwa sababu kwamba wadada wasiokuwa na mishe za maana mjini tunatapatapa. Anasema yani nyie mtu amtongoze mpaka mwanao alafu mrudie kweli? Ingelikuwa ni mimi siwezi kabisa kufanyiwa ujinga. Akaja akasema ni njaa dadangu, njaa, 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 mwana ukome. Kwa sababu kwamba kalogwa sio bure. Sasa huyo mtoto atamuheshimu kweli babake huku anajua uchi wake? Kwa sababu kwamba ajabu kweli kweli, tushangae sote ndugu yangu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo alikuwa anasubiri asomeshwe sio? Huyu akaja akasema kwamba si mlikuwa mnashangilia na kusema KAJALA Masanja aweze kurudi kwa HARMONIZE, kwani hapo hamuoni aibu jamani? Mwingine sasa kwamba mganga wa KAJALA anamtaka kwa gharama yoyote ile. Sio HARMONIZE. Mganga wa KAJALA anamtaka kwa gharama yoyote ile. Huyu sasa kwamba anakosaje bando kwa mfano, bora nikose kula ila niingie Instagram. Kwa sababu kwamba ameshamlala mtoto wake amechoka, sasa hiyo ina ubaya gani? Kwa sababu kwamba tatizo ni umaskini tu, hakuna kingine jamani. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.